Huko tunaambiwa kwamba imeelezwa kuwa baadhi ya wagombea waliokatwa majina yao kwenye mchakato wa kuteua majina ya wagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa halmashauri ya mji Geita wameanza kutuma jumbe za vitisho kwa watendaji wa mitaa na kata ambao ndio wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, jambo ambalo linaleta hofu kwa viongozi hao. Taarifa zaidi na Edgar Rwenduru.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Yefred Mienzi wakati wa kikao cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha cha baraza la madiwani wa halmashauri ya mji Geita, ambapo amesema jumbe hizo zinawaathiri kisaikolojia watendaji hao na wakati mwingine kushindwa kufanya kazi zao kwa uhuru.
Tukianza kutuma message za vitisho na kwamba sasa uchaguzi utaisha, yapo maisha baada ya hapo, na message nyingine zinazofanana na hizo, tunawaondoa kwenye mudi ya kufanya kazi, kwa sababu mtu anayefanya kazi akiwa ana hisia ya kuogopa na kutishiwa, sidhani kama anaweza kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa hujaridhika na mchakato, nenda kwenye hatua inayofuata, kwa sababu utaratibu wetu uko wazi.
Aidha, baraza la madiwani la halmashauri ya mji wa Geita limeazimia kutumia fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kukarabati kituo kikuu cha mabasi ya abiria mjini Geita ambacho mara nyingi huathirika na mafuriko pindi mvua zinaponyesha.
Kwanza hili tatizo limeenea kwenye mitandao yote. Ukifunua WhatsApp, ufunue wapi, unaona maji mengi ndani ya stendi yetu. Kwa kweli hii stendi yetu imetuvua nguo halmashauri ya mji.
Tunaomba kwa namna yoyote ile na kwa udharura wake lifanyiwe kazi mapema, tuangalie ile mitaro kama ni midogo iongezwe.
Ile stendi sasa hivi ukifika pale imenyesha mvua jana, umefika pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine unaomba bajaji kupeleke mpaka kwenye mlango wa gari. Hii ni aibu.
Kwa kuwa stendi hiyo itatumika kwa takriban miaka 2 kuanzia leo, halmashauri itafute fedha za dharura kuhakikisha kwamba kwanza mitaro inapanuliwa, lakini eneo ambalo magari yanapaki linawekewa pavement na linaangaliwa kukabiliana na hali ya hewa kwa matumizi ya miaka 2 kuanzia sasa.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita Constantine Morand amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kufanya tathmini ya fedha inayohitajika kwa ajili ya ukarabati wa stendi hiyo.
Sasa mkurugenzi pamoja na timu yako, kwa haraka mwende mkafanye tathmini ya gharama inayotakiwa pale, alafu mwilete kwenye kikao cha kamati ya fedha kwa ajili ya kufanya mapitio upya ya bajeti yetu kuona fedha zile tunazipata katika kifungu gani.
Kutoka mkoani Geita, mimi ni Edgar Rwenduru wa EATV.